And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Ladies and gentlemen, show your love for my man, the superstar, the one and only, Mr. Yechu Yechu! Let's go!
Coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming.
How you doing, guys? You look so great. I'm worried about regular. Ni yetu yetu. Nikisema yetu yetu unasema yetu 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 yetu. Haikatai. Haijawahi kukataa. Na kama mnavyonimanya nimetoka wapi? Nimetoka wapi? Sasa hii ni original kabisa. USA, United States of wapi? Sawa, hata Arusha ipo. Arusha ni branch of USA which lives in Tanzania. Kila mtu anahangaika hapa, wewe unataka kuzama USA nini? Hamna kitu wote kule. Niulize mimi, mimi ndo nimeenda. Kama ulikuwa na ndoto achana nazo. Hamna kitu. Eti kuna hamna maendeleo aina yoyote. Sisi Tanzania tunao maendeleo asili. Tunao hivi mnajua barabara tulizonazo, tuna barabara ngapi? Tunao miundombinu. Barabara ngapi? Mbili. Morogoro Road na Baga, si mbili. Mbili sio nyingi. Moja, mbili. Wingi unakuwa ni ngapi? Sasa si imeisha hiyo. Ila kule mimi siwezi nikaishi kwa sababu moja. Kule hawashei vitu. Kwa sababu huko Tanzania tumezoea kushake well before using. Na malizia malizia ni story ni yako ya kwangu. Tanzania tumezoea. Na hata ukiangalia vitu vya maana vyote hapa Fasiaduasi, yani hapa Tanzania, yani vyote tuna share. Mlima Kilimanjaro tuna share na wapi? Victoria tuna share na wapi? Lake Tanganyika tuna share na wapi? Lake Nyasa tuna share na wapi? Oh, umefaulu geography. Mbona unakataa kataa kila kitu? Sasa nakushangaa wewe ambaye umekaa hapa unalalamika my boy is cheating. My girl is cheating. Share. Mnamuona hata mjumba huyu anaitwaga nani, Diamond huyu mwenyewe ameshare. Uganda, Kenya, Tanzania. Alafu kule kila mtu anazoea ananipigia simu, nimefika zangu kule mtu ananipigia tu simu matingilingilia, naita, oh chali yangu, nasikia uko Marekani, fanya basi hata mpango mmoko baba, hata uje na nasikia vitu huko ni original sana, ni njoo basi na vitu huko. Hivi nani kawaambia kule vitu ni original vyote? Nikamwambia hamna noma. Nikashangaa tu kuna chali yangu mmoja nikasema, ah, hamna noma, kuna machali kila saa ananipigia, nataka simu, nataka nini? Aliyenishangaza ni chali yangu mmoja ni Mwaya, kanipigia. Oi, chali, naweza ukanijia na girlfriend original huko?
Na mimi nashangaa kitu kimoko ni kwamba yani kule machalio anaweza kapigia simu polisi yani muda wowote 911 inapigiwa simu. Mtu tu kwa sababu eti hajisikii vizuri. Kaamka asubuhi ameachana na girlfriend wake hajisikii vizuri, anapiga simu polisi. Hello. Yes. I just don't feel good. Where are you exactly? I don't know. I just don't know where am I. I don't know, man, I don't feel good. Wanakuja. Sasa wakija hadi mmoja, anakuja polisi, inakuja ambulance, inakuja nini? Na fire. Wanafika pale, wanaanza kumgombania mtu ambaye ana matatizo. What's your problem? Wanamuhoji kila kitu, wanamfanyia interrogation. Ni tafsiri hapo. Kwa sababu wanamjali citizen wao. Naogopa nini? Malizieni. Hey. Jombangu Abuza alikutwa na tatizo hilo hilo. Sasa hii ilikuwa la ukweli, alivamiwa kabisa. Akapata upenyo akapiga simu polisi. Sasa inabidi aongee sauti ya chini kwa sababu akipiga kelele anakamatwa hivyo hivyo. Halo. Tumevamiwa, tumevamiwa. Jamani. Hey. Polisi sasa. Wewe ongeza sauti bana, unamtongoza nani? Ongeza sauti, kazi ni nyingi hapa. Nasema tumevamiwa hapa. Kuna majambazi. Nasema, Kwani unakaa wapi? Nakaa Buza. Na umevamiwa mara ngapi? Ni mara ya ngapi hii? Mara ya kwanza. Wanakukaribisha hao. Bana nisaidie, anasema hebu ngoja ngoja kwanza, ngoja. Umelipa hela ya ulinzi shirikishi? Sema ndio nimelipa. Hela ya taka? Hapana, sijalipa. Haya, umeona sasa wamekuja kuvitaka vitu vyao. Na jamaa inabidi amuelekeze, anamwambia okay, sasa sikiliza. Nitakuja hapo lakini sasa afande Chacha ametoka, ila waambie hao waizi wasubirie kidogo, nikimalizana na ofisi hapa nakuja. Ni uwaki. Life likaendelea. Nikazidi kuzunguka kule fasi ya Dwas. Nimekutana na mamamsi kule. Yaani kule mamamsi hawaongwi IST. Kule wanaongwa Lamborghini. Gari gani nyingine? Nyie mnajulia magari. Hawa VIP wanajua magari. Haya, sawa. Gari gani? Unacheka, ukuja na lift. Na wakaamua kusororoa. Ila mimi nilichokuja kukigundua na nimeenda zangu kule nimekaa na nimerudi. Wanaume. Wanaume. Mbona hamna wanaume hapa? Wanaume. Wajumba. Wanaume. Wanaume wote hatupendagi mamamsi wenye akili sana. Sijui mnanielewa hapo? Ukiwa na akili sana, sisi hatuta, kwa sababu mamsi mwenye akili sana anachomwaga sagura sagura zote unazokuja kumletea pale. Mamsi atakuwa asijue kila kitu sana yani. Kwa sababu mwanaume sisi lazima tupige masaundi, tukimfuata mamsi pale lazima yani saundi zetu yani azitumie. Mwanamke atakuwa kutumia akili sana. Kuta tu mjombe anamfuata mamsi pale anamwambia, you know, babe, when I'm with you 60 minutes is like 1 hour. Kama hujasoma hesabu umeisha hiyo. Kuna mwingine anamwambia, babe, I will travel oceans and rivers in a minute just for you. Hivi unajua ni muda gani unatumia mtu kutoka pale Kigamboni mpaka upande wa pili kule? Aje aseme oceans and rivers. Na kuna mwingine huyu ndo nikasema kabisa huyu Kwa kweli inabidi ni hii ukitumia hizi sound kweli nafika mbali. Mwingine anamfuata mama anamwambia, baby, when you leave me my heart will stop for a minute. Unajua moyo unadunda kwa sekunde midundo mingapi? Midundo 72. 72. Alafu ukisema my heart stops for a minute, minute ina sekunde ngapi? 60. 60 mara hiyo 72. Midundo 4740. Upo kweli duniani? Haya basi mimi nikasepa zangu nikachana na hao maswala. Nimefika kule nilikuwa niko na Mpemba Wise. Mnamjua Mpemba Wise? Mnammanya eh? Sasa kule Marekani hauruhusiwi kufanya ukiwa chooni. Kwa sababu yeye ni asili yetu huku fasi ya doasi ukiwa hata kama mlango una lock, lakini kwa sababu tumezoea tuko kule ndichi. Ili mradi umesikia tu vishindo vya mtu huko. Mmepitia eh? Sawa sawa, na leo hivyo ni vipya, sijui. Kila sana sasa Mpemba Wise tu akawa ameweka hapo chini. Mpemba Wise akawa nimefika naye town kule, Mpemba Wise akaniambia chali yangu ase siko vizuri, yani najisikia ni aje ni aje, nikafanya ni aje ni aje. Si mmenielewa ni aje ni aje? Sio lazima tuniaje. Kafika zetu pale supermarket nini, tumeingia kwenye supermarket pale chap chap, tukamwambia tunaingia hivi matoi. Mpemba Wise kaingia toi, kakaa zake pale toi, iko pale pale toi. Sasa mlami mmoja akaingia ndichi. Alipoingia pale yani Mpemba Wise aliposikia tu vishindo pale akasema huyu ni mtu anakuja hapa ndani. Akapiga yule mlami akasema, what's hello sir? Are you okay inside there? Mpemba Wise, si unajua taratibu za huko, sijui tunaye ametuambia tusiongee chooni. Jombi akasema this is not okay. There's something going on inside here. Ikabidi atoke, akamfuata mwenye supermarket akamwambia, sir, I think there is a problem there. There's a problem. Jamaa akamtoa pale mwenye supermarket. Walivyokuja vishindo vikaongezeka. Kwa hiyo vishindo vikawa zaidi ya mmoja. Mpemba Wise akajua ehe, watu wawili sasa wanaingia hapa. Hapana, akaongeza sauti ya kufika sa akaongeza sauti. Wale kula wapotezagi muda, akatoka pale akamwambia, I think we have to call 911. This is the problem. Wakapiga simu. Hello, there is a situation here. There is no, we just here inside. Polisi wakatoka. Sasa polisi walipokuja vishindo vikawa vingi zaidi. Mpemba Wise yuko kule chooni. Wamekuja pale FBI, watu gani gani wamekuja pale, wamejazana. Sir, we are breaking in, oh, you come out. Hakuelewa chochote, wakavunja, wakamkuta pale. What's your problem? Haya, huyo ni mimi namtania Mpemba Wise. Mkipotezwa so mkimkuta huko msije mkamtania hivyo. Na mimi nimetembea sana duniani hapa. Achana na hiyo story.
Imeisha hiyo.
Tanzania hapa na Afrika kiujumla, zamani kulikuwa na nyimbo zile. Kulikuwa na nyimbo kali, yani ilikuwa ukizisikia zinaimbwa, yani wewe mwenyewe unajisikia kwamba hii nyimbo nimeipenda, ni inanigusa mpaka kwenye medulla oblongata. Ukisikia pale lazima unajisikia kabisa hii ni nyimbo kali. Nyimbo kama ya Tu Baba. Nigeria kule wakikuimbia nyimbo unasikia maneno mwanzo mwisho na ujumbe unauelewa. You are my African queen. Tunaimba wote? The girl of my dreams. Ngoja kwanza, hapo ni tingalingaling ama ni nini? Kuna wengine wana lingalingaling na tingalingaling. But the song is good. You are my African queen, the girl of my dreams. You take me where I've never been. Hapo ndo kwenye shida hapo. Sasa hivi Nigeria ni kama kuna mtu amewaloga.
Ni kama vile kuna mtu amewaloga kabisa, nyimbo haieleweki na ninashangaa kwa nini mnaishangilia. Hebu waoneshe.